Yes, karibu sana wafuatiliaji na watazamaji wa Didas TV. Matumaini yangu kwamba wewe ni mzima wa afya kabisa popote pale ulipo, na sisi tukipatikana mashariki mwa DRC, South Kivu, yani Kivu ya Kusini, na hapa ni katika soko ya Je t'aime, mji wa Baraka, ndipo ambapo tunapatikana. Basi usisahau niite Sangu Ibrahim Espar, na nyuma ya kamera kuna kidume ambaye anaitwa Wilson. Basi tumekuja hapa kwa sababu ya kuja kuongea na wananchi fulani au wafanyabiashara katika soko hii ya Je t'aime. Wataenda kukuelezea mambo fulani ambayo tunakuja kuyazungumzia, nawe utaenda tu kutambua mambo mengi sana kuhusu hali ya sasa iliyo katika soko na katika hali ya Baraka kuhusu machakula ambazo watu wanakuja kununua. Na basi hivyo usikose, kaa tu chonjo upate kupata mambo mengi sana ambayo utakwenda kufaidia, na hivyo tu kaa chonjo. Asante sana mama. Jambo, unaweza ukajifahamisha kirefu kabisa, wewe ni nani na unafanya kazi gani?
Jambo sana. Kwa majina naitwa Maua Masoka Aline, mama president wa Marché Je t'aime.
Na hivyo tunataka kwanza kabisa kukuulizia kuhusu kuna mambo fulani ambayo tunapenda tuone, kwa sababu hali halisi ya sasa unaona kama vile maendeleo ya soko inaendaje, kwa sababu kutokana na mbele jinsi ilivyokuwa na jinsi mbunge Jean-Jacques Elakano alivyokuja na kuwawekea kitu fulani katika soko hii kama vile ujenzi, mnaonaje maendeleo ya soko?
Sie tunamshukuru sana Maitre Jean-Jacques kutuletea mangare kufatana na maendeleo ya soko. Tuko batu tulihangaika muda mrefu sana juu ya probleme ya kuterekea chakula kujua, lakini tulimshukuru Maitre Jean-Jacques kisa alituletea angare. Tunaona angare zetu kabisa zinaanza kabisa, angare ya kwanza tunaona inakuwa naanza enda mwatua ya kumalizika.
Na vipi sasa kuhusu hali hata kama ya chakula kabisa, mambo ambayo yanatoka kabisa watu wananunua, kwa sababu ukishatokana na hali jinsi ilivyo, mboga kabisa inapanda bei sana. Utakuta labda pale ambapo kuna kufa mboga bei inapunguka, na pale ambapo hakuna mboga inapanda bei. Unaweza ukatuambia nini pale, tatizo ni nini zaidi?
Nashukuru sana kwa kuuliziwa ile swali. Ile probleme ya kusema mboga kupanda bei ni kuhusu juu kwanza mitai yetu ni mitai ya kidogo kidogo. Wakati tunaingia kuma plage, tunafika ku plage niko na mtai ya 70,000 francs, unakutanisha bumba ndagala iko musa 20,000 francs. Nafika pale, wakati nafika pale ule wa bumba 20,000 francs anarangua kwanza ile biashara yake, kisha naigabula mara tatu, atapenda naye mwa ile bumba ya 20,000 francs aenda napata naye hata faida ya 15,000 francs. Kipande kimoya kimoya na kiuzisha, anapenda mkila kipande apata mo faida ya 5000 francs, 5000 francs. Wakati mie nakuya nakiafika msoko na zile mboga, na mie nitapenda mwele kipande ya 35,000 francs, na mie nikietoa amo faida ya 5000 francs.
Asante sana. Na unaweza kuhusia labda kuna vingine mambo ambayo pia yamebadilika, utakuta bei yake ya sasa kuna na jinsi ilivyokuwa zamani imebadilika, kama vile kitu gani? Kwa sababu mambo ni mengi, kama vile president, kuna mambo gani sasa, vile kitu gani?
Mie naona saa vile mambo tu kubadilika ni ile bachuruzi kukosa ile fonctionnement ya ndio.
Yani kile ndicho ambacho tu kinaribu. Sasa unaweza ukatoa ujumbe gani kutokana na jinsi watu wanavyokuja kununua na wengine wanauzisha? Kuna nini? Je, wanaweza tu wakaendelea au kitu fulani kama kile, labda unaweza ukapatia ujumbe gani ya mwisho?
Tunaweza patia Maitre Jean-Jacques ujumbe ya kusema mkopo juu bachuruzi banangaika sana na mtai, juu mchuruzi achuruzi yake akikweko na churuza tomate atatia lengalenga pale, atatia matungulu pale, atatia mafuta okipa, lakini wakati mkuko na ile mtai ya samfra ataenda churuza aye. Kwa hiyo tunamlomba Maitre Jean-Jacques pia vile vile kwa ile neno yenye alikazia, na tena tunazidi tena kumkumbusha atuletee mkopo.
Asante sana, basi tutakutana wakati mwingine. Mama jambo, najua wewe ni mchuruzi wa unga, sivyo?
Jambo sana. Ndiyo.
Unauzisha unga gani?
Nauzisha unga wa mihindi na unga wa muhogo.
Tunataka kukuulizia kuhusu hali ya unga kwa sasa. Je, inapanda au inashuka?
Unga kwenye tunarangulia inapanda.
Sasa hivi wakati gani kunakuwa kunaonekana unga sana huu wa miogo tusemee kwanza?
Kipo zaidi.
Kipwa, yani wakati huu hivi unga unaonekana.
Unaonekana, lakini kwa tunarangulia unapanda bei juu na tutokea ubwari kwa kuingia Baraka.
Yani hivi unga hapa na hapa na hapo unapanda bei au je?
Hapa sisi tunauzisha kigozi ni 500, lakini kwa tunaenda rangulia kituko na kamata 25 mu 48 47.
Yani 25 ile saki nzima hivi.
Ndiyo.
Sasa kuhusu unga wa mahindi mnauzishaje?
Unga wa mahindi tunarangua 33,000, tunauzisha kigozi ni 1,000.
Na kati ya unga wa mahindi na unga wa miogo wapi ndio unapanda zaidi?
Unga wa muhogo unapanda zaidi kuliko wa mahindi, kwa sababu wa mahindi tunakamata ni 33, wa muhogo tunakamata ni 48, 47.
Sasa mnapata changamoto gani au matatizo gani kwenda ili tu upate unga? Unapata tatizo gani au changamoto?
Kwa kusema nipate unga mkurangua au kwa kutafuta.
Yaani kwenda kutafuta upate uranguo.
Kutafuta tunaenda tafuta Katanga, Malinde, Mwemezi. Yaani hivyo unalipa manauli sijui mpaka kichwa kinauma kwa kusema upate unga.
Sasa vipi, kwa nini sasa wewe hauzishi unga wa semule?
Kwa kuuzisha unga wa semule uwezo sina. Saki nafikia 53,000, 54,000. Sina kwa huyo uwezo wa kusema niuzishe unga wa nani wa semule. Naona kama kiwango hicho kinanipitilia mimi kabisa.
Jambo dada, kwa majina unaitwa nani?
Jambo. Naitwa Ansha Moise.
Ninaamini kwamba biashara vyako hivi viko hapa. Sasa tunajua kwamba hapa hivi unauzisha sijui tomate, kuna vitunguu sana. Hivi kwa sasa tomate zinaonekana au hazionekani?
Tomate kwa maperiode inaweza onekana leo na kesho inakosekana.
Sasa zile wakati za kuonekana na kutokuonekana kama vile wakati gani? Wakati unaonekana na ingine wakati hazionekani?
Inaweza kosekana mwezi wa kenda, mwezi wa 10 inakosekana.
Yaani kwa sasa hivi zinaonekana au je?
Zinaonekana kwa hiyo wakati zinaonekana kadogo, zinaonekana zaidi.
Isa, vipi bei ya tomate hivi inapanda au inashuka?
Inashuka kadogo.
Inashuka kidogo. Sasa hivi kwa sababu tukiangalia hapa hivi tomate kama na hii hivi unaweza kuuzisha ngapi?
Ile moja iko mtwasa.
Hii moja iko mtwasa. Yaani twasa 300 yani.
Pale kwa 300.
Na hapa kuna vitunguu. Sasa hii vitunguu unauzisha ngapi?
Pale moja iko msengi.
Yaani kati ya tomate na vitunguu vyapi viko bei sana sasa?
Matungulu nje iko bei, tomate kwa afadhali na
Sasa vipi mnazipata wapi? Zinawafuata hapa au nyinyi mnaenda paka mashambani?
Zinatufuata tu hapa, shia tuende kwa mashamba, shia tunauzia hapa hapa.
Sasa wanakujaje? Wanakuja na madumu hapa hapa, wanakuja kupatia hapa au unazifuata mahali fulani?
Mimi nazifuata mpaka kwa barabara, kwa nasi kwa barabara.
Sasa na vipi kuhusu mafuta? Tunaona mafuta ya mawese pale.
Mafuta benye mafuta ndio wanaenda kama sebele masheto ya kamatia.
Sasa najua kwamba kuna mengi, hata limao iko hapa. Hivi unachia ngapi?
Bali ile mwana tia desa.
Wewe unachia desa. Okay, asante sana. Kwa hiyo una ujumbe gani kwa wale ambao wanakuja kununua? Je, unawaambia wazidi kununua kutokana na bei ni nafuu au je?
Wanakia nunua.
Unapatia ujumbe gani? Je, waendelee kununua vizuri au je?
Baendelea kuna kubei yote watakute kwa
Okay, basi asante sana. Najua kwamba ni hayo tu machache ambayo tuzungumza kuhusu mambo haya ya viungo. Asante. Unaweza kutambulisha kwa majina yako?
Mi majina yangu naitwa Esperance Mkandama Gilbert.
Naona kabisa mbele yako kuna mikeke hapa. Unaweza ukatuambia hali gani ya mikeke kwa sasa? Kwa sababu kuanzia mwezi wa 6 watu wanakosa sana mboga. Yaani kwa hivi sasa unaweza ukatuambia kuna hali gani, kwa sababu bei inapanda sana ya mboga.
Bei inapanda sana ya mboga, na sisi tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu kwa hii hali afadhali, ndiyo bei inapanda afadhali, lakini tuko tunaviona.
Sasa unaweza ukatuambia je, kwa sababu kuna samaki nyingi hapa, kuna ile mboga nyingine wanaita kabuchungu. Je, nayo kutokana na ile hali, je, hivi mtereko umepanda kidogo au wamepunguza tena?
Mtereko imepanda kidogo,
Vipi kuhusu dagaa?
dagaa nazo mtereko imepanda kidogo, kwa sababu inaanza onekana kidogo kidogo,
Sasa zile zingine samaki mbichi unasemaje?
nazo ziko zinapatikana kidogo kidogo.
Sasa unaweza toa habari gani au ujumbe gani kwa wanunuaji na wale ambao wanaenda kurangua kule samaki?
Wanunuaji na wale ambao wanaenda kununua kule kurangua kule samaki
Ndio. Unaweza kuambia ujumbe gani? Je, wanaweza wakaendelea kutokana na jinsi ni ugumu au wasiendelee na wale wengine wa kununua? Je, waanze kula mboga mboga tu au vipi?
Hapana, hali ile kipindi cha kukula mamboga mboga sana kingali kinakatika, kwa sababu tuko tunapata ile mboga kidogo kidogo. Ile krize ya mboga zaidi hakuna, Wale waemeaji wa mamboga mboga wapunguze kwanza, kwa sababu mboga zinapatikana kidogo kidogo.
Sasa wale wa kuuzisha mboga mboga nao wafanyeje? Wasilete kwa wingi au wapunguze?
Wao hawezi kosa kuleta kwa sababu pato zinazidiana. Kuna wale hawatapata hata ile ya kuuza hata kabuchungu, iko na ile ya kuuza mboga mboga, nanunua ile mboga mboga yake.
Basi ni shukrani sana kabisa kufika tamati ya kipindi hichi. Asante.
Asante.
Kwa jina naitwa Rosette Machozi, mama vice presidente wa soko ya Marché Je t'aime.
Tunaona kabisa tuko katika soko na mjengo huu wa mbunge wetu Jean-Jacques Elakano. Unajisikiaje kuona mzee amejenga hivyo?
Kwa kweli mimi naweza shukuru Papa Jean-Jacques Elakano kwa uwezo wenyewe aliyotufanyizia. Muda mrefu tuko tunahangaika juu ya isoko, tunajenga maetalaje, watu ya kilio wanakia ibomola, kuhangaika na jua, tunateleka mboga zinaharibika juu ya jua. Kweli tunaweza kumshukuru Papa Jean-Jacques kwa kutilia hizi angare. Hatuna kitu cha kusema, lakini hatuyasema, tungali tutasema baadaye. Hapana.
Asante. Sasa na kuhusu biashara, mnakuwa mnatosha biashara wapi zaidi sana? Tuseme samaki.
Hii biashara ya samaki inatoka Mwandiga, inatoka Kotongo na Kianda.
Na kwa nini sasa zaidi sana samaki ziko bei? Kwa nini? Maana fungu imesha kuwa 5,000 sijui 10,000. Kwa nini bei hivyo?
Hii bei inakuwa hivi kwa sababu utakia kuta kama vile ni wakati ya ndenga samaki kwetu kama vile Mwandiga samaki zinakuwa kidogo, na wakati ya giza samaki zinakuwaga mingi, na kama samaki ziko zinakuwa ndogo usubuhi kupitia hivi uko na kia kuta magharibi samaki ni nyingi, lakini force ya kuzihifadhi zikale tunazoga na mboga ya 20,000 francs naisha 10,000 francs, kukosa friji ya kukuwa nasikia
Ukweli. Na hivyo sasa, kwa sababu kunakuwa wakati mwezi wa sita hakuna mboga, lakini hii ndio wakati ambao jinsi wanavyosema ya kwamba samaki zinakuwa nyingi sana, hata zingine kule ndo utasikia ubwari kwamba samaki zinakufa sana mikeke, yani zingine zinatupwa. Kwa nini sasa zionekani kwa sasa?
mikeke njo wakati yake hii. Tunajua wakati ya ndenga njo wakati ya mikeke, na kule kwetu wakati ya giza njo samaki. Na kama samaki ziko zinaonekana ndogo ni kwa sababu ndenga kama iko samaki hazionekanagi. Na hii mitaa yenye tuko nayo sie mama uko na kia kuta mpaka mtu arangue kumtumbu njo mfaidisha. Ukishamfaidisha paraporo kisu utakia tereka haiko njo kisu utatereka kupitia ushafaidisha.
Na swali basi ya mwisho, kinachopandisha bei ni mtai kukosa au samaki kukosa?
Kenye kinachopandisha bei ni mitai kukosa. Unakia kutanisha watu ya misisi banabeba zile samaki, sie watu ya huku ujeteme tunakosa zile samaki kupitia mitini kidogo.
Asante sana. Basi ujumbe wako wa mwisho unaweza ukasema je?
Ujumbe wangu ya mwisho ni kusema Papa Jean-Jacques, tunakushukuru sana, tunakushukuru sana kwa kutitilia angare. Mungu azidi kukusaidia na kukupatia baraka ndani ya maisha yako.
Okay.
Asante.
Very good. Basi asante, tutakutana tena wakati mwingine. Asante, naamini ya kwamba umefika tamati ya kipindi hichi na umeshawahi kuona na umeona mambo mengi kabisa ambayo yalipitikana hapa, na hivyo tu najua kwamba tumefika tamati, lakini uniite tu lile jina Sangu Ibrahim Espoir, na nyuma ya kamera kuna bwana Wilson ndio ambaye yuko kwenye mitambo kabisa, na hivyo tu, na usikose kusubscribe kwa maana umefika tamati. Kama wewe ungali wa mpya kabisa hujawahi kujiunga na Didas TV, unaweza tukabonyeza pale chini wanaandika subscribe au sabone kama YouTube yako ni ya Kifaransa, na usisahau kubonyeza alama ya kengele pale ili kwamba uko unapata habari zetu zote mapema. Una comment ukiwa una maneno fulani ya kusema, una like na kushare ili kitu yetu mpate kusonga mbele zaidi na kasi, na wengine wapate habari zetu mapema. Na ikiwa mapenzi ya Mungu, tutaenda kuona mambo mengine ambayo tutakwenda kuona mambo ya kutafuna tafuna, sijui kama vile ndizi, mahole, viazi, vitu vingi kama vile. Na ninashukuru sana, nimefika tamati. Ni mimi yule yule, tutakutana tamati tena wakati mwingine. Asante.